Jeshi la Polisi kila mwaka lina utaratibu ya kufanya ukaguzi maalum kwa mikoa yote kuona namna gani maofisa wakaguzi na askari wengine wanatekeleza majukumu yao kulingana na sheria na kanuni zilizopo. Mwaka huu ambao ulimalizika, mwaka uliomalizika 2023, mkuu wa Jeshi la Polisi alielekeza ukaguzi huo ufanyike, na mambo makubwa tunayoyakagua na kuyaona ni pamoja na utayari, askari wako timamu kiasi gani katika utayari, mambo ya gwaride na mengineyo, ambayo hayo ndiyo yanayomjenga askari kwanza kinidhamu, lakini kiukakamavu. Kwa hiyo ndio tunafanya ukaguzi huo, lakini pia kazi nyingine ambazo wanatekeleza tunakagua. Lakini pia mtakumbuka Tume ya Haki Jinai ili baada ya kufanya pita kukusanya maoni, walipeleka mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Amiri Jeshi Mkuu akatoa maelekezo utekelezaji uanze. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunakagua ni pamoja na yale mapendekezo. Kama mnakumbuka, walisema kwamba Jeshi la Polisi liweke mikakati ya kuweza kubaini na kuzuia uhalifu. Kwa hiyo tunakagua namna gani wao wanatekeleza falsafa yetu ya polisi jamii ambayo ndio nguzo kuu ya kuweza kushirikisha polisi na wananchi katika kukagua, kubaini na kuzuia uhalifu. Kwa hiyo tunakagua namna gani mikoa hii imeeneza falsafa ya polisi jamii na miradi yake. Kama mnavyokumbuka kuna polisi kata. Polisi kata mfano mkoa huu wa Mbeya, kata zote zina wakaguzi wa kata ambao wanatoa elimu kwa wananchi ili waweze kushirikiana na jeshi la polisi.
Seme tu kwamba sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya bado tutakuwa na ile dhana yetu ya kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarishwa na tunahakikisha wale wahalifu wote ambao wanasumbua jamii, sisi tunaendelea kupambana nao kama ambavyo tumeweza kupambana mwaka 2023, basi na mwaka 2024 kuanzia Januari mpaka tutakapofikia Disemba, tunahakikisha kwamba wale wote ambao watahusika katika uhalifu, sisi Jeshi la Polisi kupitia vikosi vyote tulivyonavyo katika mkoa wetu vitahusika kwenda kuwasaka au wahalifu ili tuweze kuwafikisha kwenye mkondo wa sheria. Lakini kikubwa ni waombe wananchi ushirikiano wao kama walivyoonyesha ushirikiano mwaka 2023, basi na mwaka 2024 waweze kuonyesha ushirikiano huo kwa kutupa taarifa za wahalifu ili sisi tuweze kuwawahi wale wahalifu mapema kabla hawajaleta madhara makubwa. Lakini naamini kwa jinsi ambavyo tumeweza kufanya kazi na wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla, wameonyesha ushirikiano mkubwa sana na kuliamini Jeshi la Polisi. Yapo maeneo ambayo bado yanahitaji kupata elimu hii ya polisi jamii ili watu waweze kutambua uhalifu ukoje na wahalifu ni nani. Sisi tutapeleka hii elimu kwenye maeneo hayo, na naamini kwa sababu tumekwisha jipanga na wakaguzi wa kata wote kwenye hizi kata 179. Ni kata chache tu ambazo hazina wakaguzi rasmi, lakini wapo askari ambao tunaita NCO wanasimamia maeneo hayo.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi kwa Lazaro njia panda.
Kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.